Ingawa serikali inashikilia kwamba kuna mazungumzo ya kumaliza mzozo uliopo mipakani, huenda Kenya ikashuhudia ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona mipakani, hasa katika eneo la Malaba. Kwa takriban wiki moja sasa, mtazamaji, madereva wa malori ya mizigo wamekuwa wakigoma na hata kupiga kambi katika eneo hilo kwenye mpaka wa Kenya na Uganda. Na kama anavyotuarifu Enock Sikolia ni kwamba madereva hao wametangana kwa maelfu na viongozi wanasema ipo hofu kwamba virusi vitasambaa kwa kasi mno.
Picha ya hali halisi katika barabara kuu ya Bungoma kuelekea Malaba. Kwa siku 5 sasa, barabara imefungwa na magari ya kusafirisha mizigo. Madereva wamegoma na sasa barabara haipitiki. Wanasema wamechoka kudhulumiwa nchini Uganda.
Tukivuka hii mto kwenda huko, I don't think kuna ofisa hapa ambaye anajua chenye tunapitia huko.
Wanasema mateso wanayopitia Uganda hayana kifani. Madereva wa malori kutoka Kenya wamepewa kadi nyekundu kila mahali. Nchini humo madereva wa malori wanachukuliwa kusafirisha mizigo na virusi kila wanakokwenda, hali inayowakera sana.
Kwa saa hii tumefungiwa mahoteli huku. Ukivuka hapa kama uko na gasi yako umejipanga, ukifika pale Busitema wanakunyang'anya gasi. Wanakuambia unakuja kulipua nchi yetu. Chakula ile umebeba wanakuibia. Unaambiwa utembee hivyo hivyo mpaka urudi kwenyu.
Hii stigmatization imekuja ni mbaya sana. Kila mahali, hata ukienda kuuziwa dukani unaona watu wanataka kukutenga.
Wanasema hawatoki hapa ng'o hadi Rais Uhuru Kenyatta na mwenzake wa Uganda waingilie kati kutafuta suluhu.
Kama ni vipimo tuko tayari, hatujakataa, tunataka suluhu.
It's a matter that is being discussed at very high level, at the presidential level between presidents, as well as at other levels, in order to try to work out a solution to this.
Lakini wakisubiri suluhu ya marais, ipo hatari kubwa hapa, hatari ya kusambaa kwa virusi vya korona miongoni mwa madereva na wakazi wa Malaba. Mgomo uliopo umewacha maelfu ya madereva wa malori wakirundikana katika mji huu wa mpakani. Mkusanyiko wa watu kama huu ni sawia na kumwaga mafuta ya petroli kwenye jiko.
Kusanyika hivi tunatokomeza korona ama tunaongeza korona? Hilo ndio swali moja nataka niulize. Alafu chengine, mbona rais uongei ama utujali?
Katika maandamano ya leo kulikuwepo na madereva wengi tu waliokosa kufunga maski. Viongozi wa hapa wanahofu hatari inawakodolea macho.
Jamaa hawa wafunge magari yao hapa, waweke laini nzuri, warudi makwao, wakae na familia zao. Ikiwa ni lazima mpaka serikali ielewane na serikali nyingine, kwa sababu inatuumiza kama jamii.
Enock Sikolia, Runinga ya Citizen.